Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi TV, This is Aaliyah, hapa namzungumzia yule Aaliyah wa Refresh. Yes, alinunua ugomvi mkubwa sana ile siku aliyojiposti na kuthibitisha kwamba yeye bwana na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Watanzania wengi sana walikuwa wanashuku kwamba wawili hawa ni kama kuna kitu bana, lakini baadaye ikaja kusanuka kwamba zote zile zilikuwa ni fununu bana. Aaliyah hakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na Diamond Platnumz zaidi tu ya kuwa alikuwa ni mtu na bosi wake. Na kuna muda pia ilisemekana kwamba Aaliyah alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini Aaliyah hakuwahi thibitisha hilo hata siku moja. Hivyo akafanya watu wengi sana wawe njia panda kwamba ni kweli ama anasingizio. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu mwezi wa pili tarehe 16 kupitia Instagram account yake Aaliyah alithibitisha kwamba ni kweli bana yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Yani aliamua ajifunge bomu. Na hili alilithibitisha siku moja tu baada ya Zuchu kuachana na Nasib. Na hiyo ilipelekea watu wengi sana kuhisi kwamba huenda hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa sana iliyopelekea Zuchu kuachana na Simba. Na baada ya hapo Aaliyah akazidi kupost videos hapa na pale nini, akijishaua nini, mashauzi kaa yote kama ugomvi tu. Na alikuwa ni kama ambaye anatamani ugomvi wake pamoja na Zuchu uweze kuendelea. Na kupitia Instagram account yake Aaliyah aliposti video hizo, na kupitia comments bana, comments zilikuwa ni nyingi sana. Kama wanavyowajua wanazengo bana, wanaopenda kunyapia nyapia mambo ya watu. Na kibaya zaidi sasa, huu ugomvi wa sasa hivi sio ugomvi tena wa Aaliyah na Zuchu, bali ni ugomvi wa Aaliyah pamoja na Tanasha Donna. Na kwa mara ya kwanza kabisa tunawaona wawili hawa wameingia kwenye bifu zito sana, yani wameingia kwenye ugomvi rasmi kabisa. Na hii yote ni baada ya Aaliyah kupata taarifa kwamba Tanasha bana yuko mjengoni kwa Diamond Platnumz, na kuna videos kabisa zilikuwa zinathibitisha kwamba ni kweli bana Tanasha yuko mjengoni pamoja na mwanae. Sasa hii hali bana imemtesa sana Aaliyah mpaka akaamua kupost video yake ambayo kuna comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Kuna mmoja alicomment pale chini akaandika, mke halali wa Diamond Platnumz ni yule ambaye sasa hivi yuko nyumbani kwa Diamond. Hapa mashabiki wanaashiria kwamba mke halali wa Simba ni Tanasha Donna. Na pia kuna shabiki mwingine alimwambia, utaishia tu kujipost kusema wewe ndio mke wa Nasib, lakini mke halali ni Tanasha Donna. We. Kuna mwingine alicomment pia akamuuliza, umesikia habari za mke mwenza? Mke mwenza sasa hivi yupo pamoja na mzazi mwenza, wanakula maisha. Hizo ni baadhi ya comments ambazo mashabiki walikuwa wanajaribu kumuonyesha Aaliyah kwa sasa hivi yeye bwana tena hana nafasi kwa Simba, na kama kuna uwezekano bana Aaliyah aende atafute tu mtu mwingine, sababu Diamond anawatambulisha wale ambao anawapenda. Mfano tuliona kwa Zari, Zuchu, lakini pia Tanasha Donna. Mimi nasema tu kwamba wawili hawa kama walikuwa kwenye mahusiano pengine, sijui, lakini Aaliyah alikuwa anafichwa fichwa sana, kama tulivyokuwa tukiona mara huku mara Aaliyah kama ni mjamzito, mara video zikaonyesha kwamba Aaliyah alikuwa mjamzito, lakini mpaka sasa hivi hatujawahi kuona mtoto. So dondosha comment yako hapo chini utuambie, je, unahisi kwamba ni kweli Aaliyah alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz au zilikuwa ni kiki kama tulivyowazoea bana Wasafi team, wale bwana wana kiki, yani kiki kiki za moto moto kweli. Usisahau pia kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kazi zetu.